Bwana Yesu asifiwe tena kwa mara nyingine. Asubuhi ya leo ninakuja tena mbele zako nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 na ule mstari wa 18. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, twende katika mji wa Kaisaria Filipi. Wakaenda, na walipofika pale Kaisaria Filipi, maandiko yanasema alianza kuwafundisha habari ya authority, mamlaka. Aliwafundisha habari ya mamlaka, akawaeleza wanafunzi wake akisema, akawauliza swali wanafunzi wake, huko mtaani wanasema mimi kuwa ni nani? Wanafunzi wakamjibu wakamwambia, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni nabii yule, na wengine wanasema wewe ni yule nabii aliyetabiriwa ajaye. Basi Yesu akawageukia akawauliza, na nyinyi mwaniita mimi kuwa ni nani? Wakamjibu wakamwambia wewe, wengine wakasema wewe ni Elia, wewe ni nabii yule, wewe ni, wakaunga maneno yale ya mtaani. Lakini ufunuo ukatokea kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Petro. Maandiko yanasema ndipo Petro akasema, Baba, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema ndipo Yesu akamwambia Petro, mwili na damu na nyama havijakufunulia hili, bali ni Yesu, ni Mungu mwenyewe ndiye amekufunulia jambo hili ya kwamba mimi ni nani. Sasa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Ndio maana nimekuja maeneo yenye miamba nikuambie kwamba Yesu ni mwamba. Yesu ni mwamba. Napozungumzia habari ya mwamba, nazungumzia habari ya uimara, nazungumzia habari ya strong, nazungumzia habari ya uwezo alionao. Maandiko yanasema yeye ni mwamba, yeye ni mwamba. Angalia huo mwamba ulioko hapa, ni mwamba, ni mlima kabisa mrefu. Yeye ni mwamba usiotikisika, yeye ni mwamba usioyumbayumba, yeye ni mwamba usiobadilika, yeye ni mwamba. Yesu Kristo ni mwamba. Biblia inasema yeye ni mwamba. Kwa hiyo Yesu anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini isilishinde? Kwa sababu yeye ni mwamba. Na ndio maana watu wanajenga nyumba kwenye mawe, lazima wavunje mawe, watengeneze msingi wa mawe. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 21 pale Biblia inasema heri mtu yule asikiaye maneno yangu na kuyafanya, naye atafananishwa na mtu mwenye akili, mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba, mwamba, jiwe, aliyejenga juu ya mwamba. Unaona hili jiwe limesimama hapa ni kwa muda mrefu sana, ni miaka maelfu na maelfu hili jiwe limesimama hapa. Kwa hiyo hata ungekalisha nyumba hapo juu, hiyo nyumba itakaa hapo miaka na miaka, labda iangushwe na upepo, lakini haiwezi ikatoka hapo juu, kwa sababu huu mwamba ni imara. Upepo umevuma sana hapa, mvua zimenyesha, upepo kavuma, lakini huu mwamba wa jiwe umesimama hapo. Angalia, angalia, angalia hiyo miamba iliyoko hapo. Angalia, angalia hiyo miamba iliyoko hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yesu anapozungumza ya kwamba yeye ni mwamba usiotikisika, anapozungumza juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, anamaanisha uimara wa uwezo alionao, nguvu alionayo, mamlaka alionayo, uhakika wa uwezo alionao, ndicho anachomaanisha. Ndio maana akawaambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu maana yake nini? Ni milango ya mapepo, milango ya wachawi, milango ya washirikina, milango ya mizimu, milango ya misamba, milango ya wazee wako wa ukoo, milango ya wazee wa mila haitalishinda kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo Mungu anasema atalijenga kanisa na wala milango ya kuzimu haitalishinda. The door of darkness can never destroy the church of God. Haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana. Akawaambia wanafunzi wake, akawapa mamlaka, akawapa mamlaka, akawaambia nimewapa mamlaka sasa. Akawaambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anawapa hiyo mamlaka. Akawaambia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 17, akawatuma watu wawili wawili, akawatuma 70 waende wakahubiri Injili.
Waliporudi wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Ikabidi Yesu awaambie, ni jambo zuri sana, lakini nisikilizeni kwa makini, msifurahi kwa sababu pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mungu anathamini sana mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni, anamthamini sana. Akawapa amri ya ukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nataka nikwambie wakati una sahi, unaposimama na Mungu ambaye ni mwamba imara, hakuna jambo litatikisa maisha yako, hakuna jambo litaua maisha yako, hakuna jambo litaharibu maisha yako, hakuna kitu kitasababisha wewe upoteze maisha, kwa sababu Mungu ni mwema na ni mwenye nguvu zaidi ya mwamba wa jiwe unaouona huu. Yaani uwezo wa Mungu ni zaidi ya mwamba wa hili jiwe, ni zaidi, ni zaidi. Uwezo wake, neema yake, nguvu zake, mamlaka yake, utukufu wake, hekima zake, si za kawaida, si za kawaida, hujawahi kuona, si za kawaida, hujawahi kuona. Uwepo wake na nguvu zake si za kawaida, mamlaka yake na hekima zake si za kawaida. Zinapita uwezo wa bahari. Nguvu za Mungu zinapita uwezo wa bahari. Nguvu za Mungu zinapita uwezo wa bahari, zinapita uwezo wa milima na miamba. Nguvu za Mungu zinapita uwezo wa kile unachokifahamu. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinapita, zinapita miamba, zinapita uwezo. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita uwezo wa bahari, zinapita uwezo wa kila kitu. Oh, haleluya. Nataka nikuambie wakati una sai kwamba Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa miujiza. Mungu ni Mungu wa baraka. Mungu ni Mungu wa matendo makubwa. Mungu ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa na kitu chochote. Mungu ni Mungu ambaye anatawala dunia na vyote vilivyomo. Sasa nataka nikuambie wakati una sai kwamba yeye ni mwamba. Yeye ni mwamba. Angalia huu mwamba umezunguka, umezunguka kote nilikoanzia kule. Huu mwamba umezunguka, si kawaida, si jambo la kawaida. Huu mwamba sio wa kawaida. Angalia, huu mwamba sio wa kawaida, sio wa kawaida. Lakini Yesu ni zaidi ya huu mwamba. Uweza wake na nguvu zake ni zaidi ya huu mwamba. Mamlaka yake na utukufu wake ni zaidi ya huu mwamba. Hekima zake na neema yake ni zaidi ya huu mwamba. Angalia, angalia huu mwamba ulivyotanda, lakini uweza wa Mungu ni zaidi ya huu mwamba. Na anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya mapepo, milango ya kichawi, milango ya kishirikina haitalishinda, haitalishinda. Hakuna kitu kitakachoweza kumshinda Bwana. Maandiko yanasema kwa kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 14, 18 14 Mwanzo anasema, je, kuna neno lipi lilo gumu la kumshinda Bwana? Halipo. Je, kuna neno lipi gumu la kumshinda Bwana? Halipo, halipo. Lipi sasa? Yeye ndiye ameweka mawe haya, yeye ndiye ameweka miji, yeye ndiye ameweka kila kitu. Kitu gani kitakachomshinda Yesu? Kitu gani kitamshinda? Kitu gani kitamshinda? Kitu gani kinaweza kumshinda? Hakipo, hakipo. Hakuna jambo linaloweza kumshinda. Uweza wake na nguvu zake si za kawaida. Mamlaka yake na utawala wake si wa kawaida. Hekima zake na maarifa yake si ya kawaida. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 20 na 32 mstari wa 27, anasema mimi ni Bwana Mungu wa wanadamu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Halipo, halipo, halipo. Yote yanawezekana kwake, yote yanawezekana kwake. Hakuna jambo ambalo yeye haliwezi, hakuna jambo ambalo yeye hawezi kulifanya, hakuna jambo ambalo linamshinda, hakuna jambo ambalo yeye hawezi kulifanya, halipo. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 anasema yote yanawezekana, yote yanawezekana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 27 anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo kama kuna mambo yamekushinda, kwa Mungu yote yanawezekana, maana yeye ni mwamba, ni zaidi ya mwamba. Oh, glory to be God. Sasa nataka nikuache na kona hiyo. Sasa unaponifuatilia kwenye YouTube channel, tafadhali subscribe, comment, like, share na marafiki zako, na ujumbe huu utawabariki watu wengi. Mungu akubariki sana unapoendelea kunifuatilia katika YouTube channel yangu. Mungu akubariki sana. Waambie watu wa share link na marafiki zako kule kwenye hii YouTube yangu andika tu PASTOR OBED NDIKA, na kule kwenye TikTok andika Pastor Obedi Sylvester. Obedi Sylvester, andika kule Obedi Sylvester, utanipata kule kwenye TikTok. Mungu wa mbinguni akubariki. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye mwamba juu ya miamba.
Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji huyu, kambariki na kumtia nguvu na kumwezesha na kusimama imara katika nguvu na katika uweza wa nguvu zako. Asimame imara katika ndoa, asimame imara katika biashara, asimame imara katika kazi zake, asimame imara katika kila jukumu, asimame imara, asimame imara, asimame imara katika kila jukumu, asimame imara katika kila jukumu, asimame imara katika kila kazi zake, asimame imara, asitikisike wala asiyumbeyumbe wala asihangaishwe wala asikubali shetani akamwondoa kwenye mazingira yake, asikubali ibilisi akayatesa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Namuombea kwako, Mungu kambariki, Mungu kamtunze, Mungu kamlinde, Mungu kamfungulie milango, Mungu kamfungulie madirisha, Mungu kamweke huru sasa katika jina la Yesu, akapate kuwekwa huru sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.